2018 mwezi wa pili nikapea madam anaitwa Judy pesa 3,000. Sasa mwezi wa tano nikamuitisha pesa yangu kwa sababu sionangi usaidizi. Nikamwambia nataka pesa yangu au niende polisi. Akanipeana, nikapata pesa yangu. Sasa kwa hii kampuni mimi sionangi usaidizi tunapata.
That is Kibwezi East. Mi ni operator. Nimekuja hapa kutoka January this year. I had a colleague mwenye niliona hiyo kazi iko Ukambani na I was working at Savannah Kitengela. So nikakuja hapa kuja kutafuta kazi. So kwa sikuwa na hiyo access ya kuwa face kuwapea pesa, I used a colleague, a friend. So akaniambia nipeane 5,000 ndo kazi zangu zichukuliwe ziende mbele. So I nilimpea pesa ikafika. Since January sijaipata simu and ama message, lakini sikufa roho. Mi huenda kwa gate pale main gate na nataka kujua inaendelea. Naambiwa tu ni hold on, bado nitapigiwa simu.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Toko Ndambuki na mimi ni driver. Kuna jamaa best yangu kaniitia kazi hapo ICM. ICM ililiwa ngiri 5 na kweli nilipeana ngiri 5 na nikafanya interview, na hiyo interview mpaka sasa hii mwenye nilifanya interview tupita madereva ngapi? Wawili, na mimi nilikuwa wa kwanza. Sasa nikiwa wa kwanza kuliitwa mtu wa kutoka Machakos wa Munyaka ndiye aliitwa, akisemekana ni mtu wa mkubwa. Sasa ndio nauliza, kwani mkubwa wa Makueni na wa Machakos na yote ni Makueni na yote ni sisi Wakamba, na hii kazi iko kwetu, kwani itakuwa tunafanya kazi kwa wakubwa ama tunafanya kazi namna gani? Ndio nilikuwa nataka kujua, kwa maana nikipiga simu naambiwa ngojea wewe uko pending uko nini? Kwa maana watu hapa Makueni na Machakos na Kitui na Kajiado hawapati kazi. Watu hawajapata kazi, wanapata kazi ni others kutoka nje.